Naam, tunaendelea sehemu ya tatu ya video yetu. Kwa tunaangalia ni jinsi gani tunaweza kutoa save preset ya DeEsser. So tusema preset yetu ndio hii. So maybe tumetoa hizi, nimeweka hivi yani. Nataka tu nikuonyeshe tofauti hapa. Kwa hiyo nita load hapa, nitaingia load preset. Kwa nikibonyeza hii preset yangu niliyoisave Fizzo_DeEsser, nita double click mara mbili, itafunguka hii, itafunguka, I mean load preset. Maana imekaa. Kwa hiyo utafanya hivyo, ukiload preset double click hivi, inarudi kama ile ya mwanzo ambayo tulisave. Kwa hiyo hivi ndio jinsi gani tunaweza tukasave preset zetu, na tumeona ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumia hii RDS sasa kwa sababu ya kutoa zile S. So nikushukuru wewe mfuatiliaji wa channel yangu ya Fizzo_beats. Nipenda nikushauri usubscribe hapo, because videos zipo nyingi sana zinakuja, utajifunza kuhusu masuala ya music production. Pia unaweza ukanicheki kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0785101113. So kama unahitaji plugins yoyote ile, unahitaji presets kwa ajili ya instrumentals, presets kwa sababu ya vocal, una comment yoyote drop chini hapo, nitaisoma. Maybe kipi tuzungumzie, kipi tukichambue. Sababu mziki bwana, mziki haunaga mwisho, vitu vinatoka ni vingi na kila siku version zinaongezeka. Lakini mi ninachotaka labda ningependa tu nishukuru hao wanaotengeneza hizi software, ni kwamba yani hata kama iongezeke version, lakini unakuta vitu vya nyuma ni vile vile. Kwa unakuta tu kuna mapya yameongezeka, lakini settings za zamani zinakuwepo ni zile zile. So hiki ni kitu kikubwa sana. So ingetupa changamoto kama ingekuwepo wanaongeza version mpya, alafu unakuta zile za zamani wanapunguza vitu. So kwa unatafutana hapa, nilikuwa na save ipi hapo vipi, mbona hapa sioni tena eh? Lakini uzuri ni kwamba ikitoka version mpya vitu vya zamani vipo, bali wanakuwa wanaongeza maujuzi. Kwa hiyo iko ni kitu cha kushukuru sana. So unaweza ukanicheki kwa namba zangu hizo nilizokutajia ambazo ni 0785101113 kuniomba ushauri wa jambo lolote lile, sehemu gani umekwama, nikusaidie. Sababu wote bado tupo katika safari ya music. Muziki hauna mwenyewe, hata wanaojua zaidi bado wanajifunza. Kila siku lazima ongee, jifunze kitu. So nisiwe mzungumzaji sana, nikushukuru kwa kuwa na mimi. Endelea kufuatilia channel yako ya Fizzo_beats. Nikuombe usubscribe, like, niachie komenti yako chini hapo, nitaisoma. Asante.